Na zaidi ya wananchi 1,000 wa kijiji cha Makao wilayani Meatu katika mkoa wa Simiyu wametangaza rasmi mgogoro dhidi ya mwekezaji anayefanya shughuli zake katika pori la hifadhi ya wanyamapori la Makao, yani WMA. Na hatua hiyo inafuatia kuwepo kwa mvutano wa muda mrefu baina ya wananchi na mwekezaji wa kampuni ya Mwiba, ambapo wananchi wanadai kukaa pande mbili hizo ili kupata usuluhishi wa kudumu.
Wananchi hao waliojitokeza wakiwa na mabango wamemwambia mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka kuwa wamechoshwa na vitendo vinavyofanywa na mwekezaji huyo vya unyanyasaji, huku mmoja wa wahanga wa mateso akisimulia akitokwa na machozi na mwanasheria wa halmashauri ya Meatu akielezea tafsiri ya kisheria ya kuvunja mkataba dhidi ya mwekezaji.
Kuna mama yetu mmoja hapa, ndugu yetu, amekwenda kuteswa siku 3 huko huko. Kituo chetu cha polisi kiko hapa, kuna mkuu wa kituo wetu hapa, lakini hashirikishi wala hawaleti hapo, unapelekwa Mwiba. Mkuu wa mkoa, sisi tunasema tumechoka kuwa na hawa.
Nimefika Mwiba pale sijijui kabisa, yani nimechoka, ninaumwa kila mahali ninaumwa, maana nimepigwa nini? Nikafungwa miguu, nikafungwa kamba pale. Kweli mateso niliyopata.
Kipengele kinachosema tunaenda kwa msuluhishi arbitrator, tunatangaza mgogoro, whether sisi au upande wa wenzetu wawekezaji. Wakishasema tuna mgogoro, msuluhishi atakaa na sisi, tutakubaliana kwamba tunaendaje.
Kabla ya kukutana na wananchi, mkuu wa mkoa alitembelea maeneo ya mwekezaji ambayo amekuwa akilalamikiwa kwa muda mrefu na wananchi kuwa na mahabusu inayotumika kuwatesa wanapokamatwa, akiwa na kamati ya ulinzi na usalama, na kisha kufanya mkutano wa hadhara ambapo kulikuwepo na mvutano na kulazimika kuahirisha kwa muda mkutano na kukaa na kamati ya ulinzi na hatimaye saa 1 usiku kutoa maazimio walioyafikia.
Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tunaona hoja na haja ya pande mbili kukutana pamoja na msuluhishi ili mikataba yote iweze kufikiwa, na pale ambapo pande mbili zitaridhia, maamuzi yafanyike kwa kuzingatia sheria za makubaliano yao ya awali.
Natangaza mgogoro rasmi leo. Nia ya sisi kukodisha ardhi ile ilikuwa ni uanzishwaji wa ranchi, lakini sheria zimekataa.
Aidha, Mtaka amepiga marufuku mwekezaji kuwakamata wananchi na kuwapeleka katika kambi yake, hatua zitachukuliwa dhidi yake. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.